Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hakika tumepata saada kubwa sana, tumepata furaha kubwa sana katika kusikia tafsiri ya Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Tukasikia tafsiri kilma baada ya kilma katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufanya sisi tukakaa katika majlisi kama haya na tukafaidika na tafsiri pamoja na sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sitoingia katika hayo, nitazungumza sifa ambayo kwamba Muislamu atakikana awe nayo. Sifa mbili Muislamu atakikana awe nazo sifa kama hizo, na akiwa na sifa kama hizo itakuwa amebeba ile maana ya Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Sifa ya kwanza katika sifa ya Muislamu ni sifatu salama, ni sifa ya Muislamu kuwa ni mtu ambaye kwamba kila mmoja amesalimikana na yeye. Amesalimikana na kitu gani? Muislamu katika sifa ambayo kwamba atakana uwe nayo, watu wasalimikane na wewe kutokamana na mdomo wako, kutokamana na maneno yako, kutokamana na yale mambo ambayo kwamba na maneno ambayo kwamba yanaotoka katika mdomo wako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi asema, almuslimu, Muislamu wa kikweli, man salima almuslimuna min lisanihi, ni ule Muislamu ambao kwamba Waislamu wamesalimikana na mdomo wake. Ndio maana katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira iliyoko katika Arbaina Nawawi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemtajia huyu sahaba sampuli za sadaka. Alipozitaja sampuli za sadaka akamwambia, watu'inu rajula fi dabatihi fatahmiluhu alaiha au tarfa'u lahu alaiha sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia Sayyidina Abi Huraira, katika miongoni mwa sadaka ni mtu kumbeba mwendani wake akamweka yula mnyama, au wewe umpatie mwenzako lifti katika mnyama wake, mnyama wako. Zamani ukitaka kumpatia lifti mwendani wako au kipando ambacho kwamba kinachotumika ni wanyama, ni ngamia, ni punda, ni mbagaa, ni farasi. Hizi ndio zitu zilikuwa zikitumika. Sasa wewe ukambeba mwenzako kwa mnyama wako ni sadaka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, au tarfa'u lahu mata'uhu, au ukamnyanyulia mzigo. Mtu amepanda kwenye mnyama wake, mzigo uko chini, wewe ukauchukua ule mzigo Ukampatia, ni sadaka umeifanya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hii hadithi, wal kalimatu tayyibatu sadaqa, na kilma kizuri kinaotoka katika kanwa lako ni sadaka. Maneno mazuri yanayotoka katika mdomo wako ni sadaka. Na katika hadithi iliyopokewa na Abu Dharri radhiallahu anhu, asema Sayyidina Abu Dharri, sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ayyul amali afdalu. Sayyidina Abu Dharr asema nimemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, amali gani ni bora zaidi? Masahaba radhiallahu anhum namna walivyokuwa wakipenda amalu salih, namna walivyokuwa wakipenda taa, namna walivyokuwa wakipenda kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, namna walivyokuwa wakipenda kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa ni wingi wa kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika kumuuliza kwao walikuwa wakimuuliza an afdalil a'mal, amali zilizokuwa bora zaidi. Na huyu Sayyidina Abu Dharr alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, amali gani mimi nikiitenda ni amali bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, al-imanu billah wa jihadun fi sabilihi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abu Dharr akamwambia, ya Rasulullah, wa ayu riqabin afdal, ni kuacha utumwa. Mtumwa gani ambaye kwamba kuacha shingo, maana yake kuacha utumwa uliokuwa bora zaidi ni upi? Kwa sababu watumwa wako tofauti. Kuna mtumwa ukimwacha huri, watu watafaidika kwake yeye, ni mtu alim, ni mtu mcha Mungu, ni mtu abid. Lau atawachwa mtumwa kama ule, atakwenda kufundisha baadhi ya masahaba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa swala hili, akamjibu Sayyidina Abu Dharri akamwambia, alaha thamanan, yule mtumwa ambao kwamba thamani yake iko juu zaidi mbele ya watu. Kisha akamwambia Sayyidina Abu Dharri, fa in lam astati', ikiwa mimi siwezi kuacha utumwa, sina uwezo wa kuwatahuri watumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tu'inu wa tu'inu dhayi'an, kumsaidia mtu alikuwa alotupwa, mtu maskini, mtu fukara, mtu ambao kwamba watu wakimuona humdharau, mtu ambao kwamba watu wakimuona humtweza, mtu ambao kwamba hana thamani mbele za watu kwa umaskini wake, kwa kukosa kwake, kwa ufukara wake. Mtu huyu ukimsaidia, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina Abu Dharr ni katika sadaka. Kisha akamwambia watakufu adha anin nas, na kuziwia hili domo lako, hunu mdomo wako kutoa udhi watu. Leo utamwona mtu ni Muislamu, kisha baada ya kuwa Muislamu ameiweka maweko ya kishekhe, maweko ya kiualimu, maweko ya kiustadhi, alafu akisimama juu ya mimbar atukana baadhi ya Waislamu wendani wake. Oh, watu gani wale? Tarawehe za kupiga kelele, tarawehe za Allahumma salli wa sallim alayhi. Yani Muislamu umejiweka maweko ya shekhe na maweko ya kiustadhi, kisha alafu ndani ya mdomo wako watukana Waislamu wendani wako. Hii ni kuonesha sehemu ya kwanza umekosa khuluq min akhlaqi alislam, tabia katika tabia za Kiislamu. Katika tabia Kuna khuluq inaitwa khuluqu tabi'i, kuna tabia ya kimaumbile. Kuna mtu amezaliwa ni mpole, kuna mtu amezaliwa hapendi kuzungumza, kuna mtu amezaliwa tangu udogo wake ni mtu mkimya, tabia mzuri, lakini amekulia nayo kuanzia upole. Lakini kama wewe umekulia katika tabia mbaya, basi yatakikana uitume ile tabia mzuri, uende ukaisome. Tena katika kuisoma upate mashekhe na maustadhi na wanazuoni ambao wamebobea katika kufundisha watu tabia zilizokuwa njema. Sasa shida baada ya kuwa mtu ana tabia mbovu na tabia mbaya, aende akapate na shekhe na mwalimu ambaye ndani ya mdomo wake yamtoka maneno mabaya na maneno machafu. Bila shaka huyu hata akizisoma zile hadithi na hata akayasoma yale maneno ya Qur'ani, tabia itakuwa ni ile ile chafu, kwa sababu amesoma kwa watu ambao kwamba hawana tabia zilizokuwa njema. Kumaliza maneno yangu ni kisa kilichotokea wakati wa Saidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu. Saidina Umar katika ukhalifa wake alikuwa na sifa moja. Wanazuoni wasema katika kutubu tarehe na kutubu siyar, wanasema wakana majlisul qurrai wa ashabi mushawaratihi radhiallahu anhu. Katika sifa alikuwa nao Saidina Umar, ilikuwa kikao anachokaa yeye, ilikuwa akaa kikao ambao kwamba ndani yake huleta wanazuoni, huleta mafukaha, watu wanaojua fiqhi, huwaleta watu wanaofahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ndio alikuwa ameweka mbele katika kikao chake. Sasa wakati mmoja alipoketi Saidina Umar, alikuja bwana mmoja katika kikao akiitwa Ataba bin Hisni radhiallahu anhu. Huyu Ataba ilikuwa ni mtu ameslimu, lakini hakumpata sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakupata zile tarbia na malezi kwa muda mrefu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya kuwa ni mtu wa kuslimu, alikuja katika kikao cha Saidina Umar. Akija, unajua wale watu ambao kwamba kidogo maneno huwatoka, basi aweza kunena jambo lolote, ajali huyu ni nani. Akamwambia maneno mabaya Saidina Umar, akamwambia ya Ibn al-Khattab. Kwanza hata kumwambia ya Amir al-Mu'minina, ya Ibn al-Khattab, innaka ma tu'tina al-jazla wala tahkumu bainana bil-adli. Ewe Ibn al-Khattab, wewe hutupatii aljazla, al-ata'u al-kathir, wewe hutupatii zile zitu tulikuwa tukizipata mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile sadaka, yale mapeni, yale mazuri tulikuwa tukiyapata, wewe hutupatii. Kisha wala tahkumu bainana biladli, wewe hata hutuhukumu kwa uadilifu. Wewe hukumu zako zote ni hukumu za ujeuri na hukumu za dhulma. Amwambia Saidina Umar. Rawi alhadith asema faghadiba Umar radhiyallahu anhu ghadaban shadida, Saidina Umar akakasirika sana, hatta ihtamma bi an yaqa alayhi, mpaka Saidina Umar alitaka kumwadhibu kwa yale maneno maovu na maneno mabaya aliyomwambia. Saidina Umar akaamua huyu nitamwadhibu. Sahaba mmoja akiitwa Hurri bin Qais radhiallahu anhu alipoona ile hali Saidina Umar amekasirika, akamwambia ya amira almu'minina, ewe amira almu'minin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno na akamwambia khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin wa inna hadha min al jahilina. Ewe amirul mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala yaamuru nabiyahu wa yaqulu lahu, Mwenyezi Mungu amwamrisha mtume wake na amwambia mtume, ewe Muhammad, samehe, samehe mtu akikufanya jambo lolote, na amrisha mambo mema na kataza mambo mazuri. Wa inna hadha min aljahilina, na huyu hapa unamwona ni katika watu wainga. Rawi alhadith asema, wallahi ma jawaza Umar radhiyallahu anhu hina talaha alayhi wa kana waqafan inda kitabillah. Wallahi Sayyidina Umar hakupitisha lolote. Alipoambiwa hayo maneno, hasira pale pale zilitulia, pale pale aliwacha kumwadhibu, pale pale akamsamehe. Wa kana waqafan inda kitabillah. Na katika sifa za Sayyidina Umar alikuwa ni mwingi wa kusimama sehemu anaoamrishwa na Qur'an. Kwa hiyo maashara almuslimin, hasa katika mwezi wa Ramadhan, tukitaka kufaulu, tukitaka kubeba thawabu, tukitaka kupata zile nafahati zipoa na baraka ziliyoko katika mwezi wa Ramadhan, tuhifadhi mdomo wetu, tuhifadhi hili domo letu kwa kutomsengenya mwendani wetu, kutonena maneno machafu, kutonena maneno mabaya, kutozungumza juu ya Muislamu mwendani wako, ili saumu zetu ziende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikiwa ni makbul inshallah. Haya machache ndio ambayo kwamba nimependa kuyazungumza. Kama kuna mahala nimekosea, Sayyid al-Muhdhar pamoja na Sheikh Faisal wataweza kunishaliki na kunikosoa na kunirekebisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.